Basi tumekupigia simu kwa sababu ya comment ambazo tumeziona kwenye page ya Diamond Platnumz baada ya kupandisha inayodhaniwa kuwa ni ndege yake binafsi na maelezo ambayo umeyatoa. Bandago alikuwa anayasoma hapa, tukasema tuzungumze naye ili tupate wigo mpana wa kuwekana sawa, ili pasitokee watu sasa wanakuwa hawaelewi vitu alafu wanavizungumza kama wanavijua. Karibu sana master, karibu sana.
Nashukuru. Yaani unajua hii issue ilianzia kuna siku nilipost kwenye Insta story yangu, nilikuwa naongea na waandishi wa habari na niliandika kabisa.
Ehe.
Nakumbuka nilianza kwa wadogo zangu wa media, niliandika hivyo, umeelewa? Siku nyingine naomba jamani, muwe mnafanya, unajua watu nyinyi ni watu wa media, kabla hujaongea kitu chochote au hujaandika kitu chochote, ni lazima kwanza ufanye utafiti, umeelewa, ili facts ambazo zinaenda kwenye media zinakuwa sahihi. Unajua kuna ndege hapa Tanzania za kukodisha, sawa, zinaitwa ni ndege ambazo zina engine aina ya propeller, sawa.
Okay. Okay.
Sasa wasanii siku hizi of course, unajua uwezo wao ni mkubwa sana. Kwa hiyo siku hizi kuna wasanii, baadhi ya wasanii ambao Mungu amewabariki wanakuwa wanatumia private jet, private chartered flight, yani ni ndege ambayo unalipia wewe mwenyewe ndio unaitumia, umenielewa?
Okay.
Sasa waandishi wa habari, mimi nimeshachoka kwa sababu tunachekwa. Unajua mimi ukiona naongea kwa sababu nataka nirekebishe kitu ili tukae sawa kama nchi. Unajua mimi na washikaji wako nje, especially wengi wa Kenya wanatucheka kwa sababu Kiingereza chetu unajua tena, umeelewa? Nilikuwa nawarekebisha tu waandishi wa habari. Watu binafsi I don't care kama wakikosea, lakini mwandishi wa habari hutakiwi kabla hujaongelea kitu, hata wewe ukifanya interview you do your research.
Ni kweli.
Unajua ni journalism 101. Wewe you are a journalist. Msanii amekodisha ndege aina ya propeller alafu unaita private jet. Are you serious? Ukiona ndege yote inaitwa a jet, sawa, jet. Lile neno jet linatokana na aina ya engine, sawa.
Okay.
Kuna engine aina ya propeller, kuna engine aina ya jet engine. Dreamliner, Boeing Dreamliner ya Tanzania ina jet engine, sawa. Lakini kuna Dreamliner zile ndogo ambazo ni za propeller kama unazijua za Air Tanzania hizo na lakini sasa mimi nilikuwa naongelea tu kwamba naomba hii hapa msiite private jet kwa sababu mnakuwa mnakosea. Ukishaona engine ina nani mapropela yale, hiyo engine sio ya jet, hiyo sio ya jet, huwezi kuita private jet, inaitwa chartered flight. Ziko nyingi tu, si ndio hizi ambazo watu wanazikodisha wanaenda kwenye mbuga za wanyama.
Ndio.
Hizo ni chartered flights, ni ndege ambayo mtu binafsi analipia ili aitumie. Umenielewa?
Nakuelewa.
Sasa kwenye ndege ikiwa ina engine aina ya jet, kuna ndege tofauti. Kuna jet engines ambazo ni za cargo, sawa, zinabeba tu mizigo. Kuna ndege ambazo zina engine aina ya jet zinaitwa commercial jets. Mfano mzuri ni ndege za nchi yetu kama Boeing Dreamliner hiyo. Watu wengi wananunua ticket alafu wanatumia ndege moja, ni kama mabasi ya kwenda mikoani. Umeelewa? Hiyo ni commercial bus. Lakini kuna watu basi zima, hata Ulaya unaona wakienda kwenye tour wanamuziki, basi zima analitumia yeye mwenyewe. Yale ni mabasi private. Na ndege ndio hivyo hivyo, kuna commercial jets ndo kama ndege yetu ya nchi yetu nimezitaja ambazo zina jet engine kama Boeing Dreamliner. Alafu kuna private jet, kwamba ndege ina engine ya jet lakini inatumika na mtu binafsi, yani ndege nzima anaitumia yeye mwenyewe. Umeona tofauti?
Nakuelewa.
Sasa kwa hiyo kuna siku hii ambayo mimi naizungumzia yenye propeller, Diamond ameshawahi kuikodisha.
Okay.
Sasa mdogo wangu Nandy naye ameshawahi kuikodisha, umeelewa? Lakini media wana report wrongly ile propeller. Sema tu amechata ndege binafsi, lakini usiseme kwamba amekodisha private jet. Huwezi kuita ile ndege private jet kwa sababu ina propeller. Lakini hii ambayo kaiposti jana, ukiangalia ina engine za jet.
Sawa.
Na anaitumia yeye kama yeye, sio kwamba kuna watu wengine wamenunua ticket. Umenielewa? Hiyo neno private linatokana na kwamba ni mtu anaitumia kwa matumizi yake binafsi kama yeye, hamna njemba nyingine humo ndani.
Ndio. Mm.
Yaani yeye ndo anaitumia, anaweza akaleta wana, anaweza akaenda na mke wake, girlfriend wake, lakini mwisho wa siku ni mtu mmoja.
Ndio. Ndio.
Umenielewa? Ndo ameilipia kuitumia, au wengine wanakuwa wamenunua, matajiri kabisa, umenielewa?
Mm.
Lakini ukishasema private jet, private ni kwa sababu mtu binafsi anaitumia, jet ni kwa sababu kutokana na aina ya engine. Hiyo ndo elimu nilikuwa nataka niwaelimishe nani siku ile. Hata hiyo alopost jana bwana Nasibu, angalia kuna carpet pale kabla ya ngazi.
Mm.
Utaona wameweka jina la kampuni ambayo inamiliki hiyo ndege na imeandikwa kabisa sijui nini Jet Services.
Hebu ngoja niangalie hapa master, maana mimi niko
Hebu angalia hapo utaona kabisa, nimesahau neno la kwanza, kuna maneno matatu ndo kampuni ambayo inamiliki.
wameandika
Yaani
Ivory Jet Service. Ivory.
asante. Sasa ingekuwa ndege ina propela wasingeweka Ivory Jet Service.
Ndio.
Ndio maana hata wameweka jet kwa sababu ni ndege ambayo ina engine aina ya jet.
Mm. Ah, kwa hiyo hii sio ndege kwa utaalamu wako, hii si ndege ya Diamond. Ni ndege ambayo Diamond kaikodisha.
Jamani, sasa kama yeye anamiliki, kwa sababu kumbuka hiyo ndege inamilikiwa na hiyo kampuni hapo. Kama yeye anamiliki hiyo kampuni, mi siwezi kuongelea hilo, sijui kama yeye anamiliki au amiliki hiyo kampuni hapo, lakini kampuni ambayo inamiliki hiyo ndege iko hapo, imeandikwa.
Mm.
Mara nyingi wanaekaga hapo chini, kwa sababu wanajua kwamba watu maarufu wanapenda sana kupiga piga video, umenielewa?
Sawa sawa. Mm.
Yaani ma actors wa Marekani, waimbaji wakikodi ndege tu wanapenda sana show show. Kwa hiyo zile kampuni zimekuja kugundua tu tunaweka nembo yetu hapa
Ili tujitangaze.
ili tujitangaze, unaona?
Sawa sawa.
Ndio maana sasa kama yeye anamiliki hisa kwenye hiyo kampuni hapo, basi ni sawa.
Okay.
E bana master, asante sana kwa muda wako brother. Nadhani tutakuwa hatuna tena utata huu. Maana wewe ndo unaonekana mbishi katika hili. Hutaki kukubali kwamba vijana wanafanikiwa.
Sijasema wapi, mimi sijaongelea, mimi nimeongelea waandishi wa habari, unaona sasa? Mimi nimeongelea waandishi wa habari na nimeanza hata hivyo sasa hivi hapa.
Mm.
Mimi sijawahi kuongea kuhusu wasanii hata
Mm.
Sawa sawa.
siku moja.
Sasa hawa ambao
Wapi nimeongelea? Unaona hata wewe una report false hapo. Mimi sijaongelea msanii hata, nimeanza kwa kusemaje?
sasa
Ile caption yangu ilianza kwa wadogo zangu wa
waandishi wa habari ndio maana
Ndio.
mimi sijawahi kuongelea.
mi
Kwanza mimi sitaki kuongelea kuhusu hela za wasanii kwa sababu nikiongea watu wanaanza kusema unaongeza zero. Wasanii wetu sio kwamba wana hela. Wasanii wetu wana hela.
mm.
Nazungu au nianze kuongea, wasanii wetu ni watu ambao kwa siku wanapoteza milioni 50 mpaka 100 kwenye kamari, kwenye kasino. Hivi Watanzania wanajua hicho kitu? Hapo nakwambia bahati mbaya bwana, kesho nitajaribu tena. Hivi hawa Watanzania wanajua kwamba wasanii wetu ni matajiri kiasi gani? Hawajui. Hawajui. Hapo wanawadharau sana wasanii wetu. Huko hata usijipeleke dharau ambazo Watanzania wanazileta kwa wasanii wetu. Brother, mimi nimeshaona mara kibao mtu kabisa anapoteza milioni 60 kwenye kamari. Alafu yani mimi nikipoteza 10,000 tu, yani roho inauma siku tatu.
Wewe si Mchaga Kimario. Waji.
Yani siku tatu. Lakini naomba Watanzania muwafikishie kwamba wasanii wetu jamani, usifikiri wasanii wetu ni jamani wanatengeneza hela kama sijui ni, yani wana hela bro. Yani unajua milioni 100 ni kitu cha kawaida kabisa kwa wasanii wengi.
Sawa sawa sawa.
Umeelewa? Au mmesahau kwamba nani jamani alifanya hadharani kabisa kwenye media, akampa mtu kwenye, sitaki kutangaza nani media gani, akatoa simu yake kwa sababu alikuwa analetewa dharau, akasema hebu hii hapa akaunti yangu, sijui sitaki kutaja hiyo benki, tusiwafanyie tangazo, hebu soma hapo kuna ngapi.
Mm.
Ilikuwa B sijui B2 na
Eh.
hivi unajua Tanzania wanaleta dharau sana rafiki yangu. Sasa kama unataka tu Tanzania waponde mimi wa Tanzania, waache kuleta dharau kwa wasanii wetu. Wasanii wana mabii. Yani milioni 100 yani ni hela, sijui nikwambie ni hela ya wasanii, yani wana blow tu, yani ni hela ya kuchezea. Yani wasanii ambao wana bii kwenda mbele ni wengi. Na mimi sitaki tu kuwataja kwa sababu nisije nikawaitia TRA, lakini kuna moja yani kabisa kwenye media hivi
Kasema mimi nina hela.
walikuwa wanamletea dharau, kabisa.
Mm.
Akamwambia mtu wa pembeni, hebu leta simu yangu hapo. Akaingia, unajua akafungua app, banking app.
Eh.
Akafungua haya, akaweka balance, akamwambia yule mtu, hebu soma.
Hiyo inasema ngapi? I think it was 2.3 B sijui.
Du?
I.
Wewe ogopi?
Kwa hiyo yani kukodisha ndege, kwani kukodisha ndege shilingi ngapi kwa msanii wa Bongo? Nimeshasema kwamba kwenye kamari leo kuna msanii yuko kwenye kamari, kesho kuna msanii yuko kwenye kamari, kesho, kwa sababu ni walevi wa kamari. Naomba sijui kwa nini, yani wakishapata hela ugonjwa wao ni kamari.
Ndo wanapo
Wengi ndo wako hivyo, wengi wengi wengi. Yani leo kuna msanii hatapoteza chini ya milioni 20 mpaka 50, alafu kesho ataenda tena, kesho kutwa ataenda tena. Sasa unazungumzia kuhusu kunani kukodisha private jet, private jet milioni 30 mpaka milioni 50, inategemea unaenda wapi. Lakini sasa hiyo hela kama anaichezea kwenye kasino, msanii atashindwa kukodisha private jet? Mimi ndo maana sijawahi kuongelea hiyo issue kwamba msanii hawezi. You must be joking. Wakati mimi na wasanii sasa hivi nimeshawakumbuka zaidi ya sita. Yaani B ni hela ya kawaida sana. Hapo sasa unajua tofauti ya wao na Mo Dewji. Wanayo benki.
Wana yani wao.
Dewji alienda BBC akasema sawa, mimi nimewekwa sijui net worth ni 1.2 billion US dollar, sawa, lakini kitu ambacho waongelei, mnadaiwa zaidi ya 900 million. Yaani ana madeni almost the same na his net worth. Lakini msanii ukisikia kwamba ana B mbili, ujue ni B mbili zimekaa benki. Huyo nani 1.2 B hana.
Sawa sawa.
Unaona tofauti? Wafanyabiashara wanaishi kwa mikopo.
Kwa hiyo unaona wasanii wetu wana kitita kingi benki kuliko hata kina Mo Dewji kwa.
Sijasema hivyo. Yeye hata kama bado please wewe rafiki yangu, unafikiri nani Mo Dewji anaweza kakosa nani hizo B anazo. Lakini ninachosema ni hivi tofauti, wasanii wetu waishi kama wafanyabiashara kwa mikopo. Ukisikia msanii ana net worth ya B mbili, umeelewa? Sio kwamba ana deni la B 1.8 kama nani Mo Dewji. Unajua kuna ile kwamba tunaangalia asset column, hiyo ndio tofauti ya wafanyabiashara na watu binafsi. Asset column inaonyesha 1.2 billion US dollars, lakini angalia liability column inaonyesha tuseme 1 billion dollars. Kwa hiyo net worth yako ni sana sana ni 200 million dollars. Hiyo ndo net, yani hiyo ndo net.
Sawa sawa.
Umeelewa? Lakini kwenye media wao wataongelea tu asset column. Hawaongeleagi. Mo Dewji aliongea kabisa kama yeye kweli is 1.2 na anadaiwa 900 million, it means basically ana net worth ya $300 million.
Sawa sawa.
Sasa hicho ndo kitu Watanzania wengi hawaelewi. Sisi kwa sababu tunaendesha biashara tunaelewa. Kwa hiyo Forbes wakikimbiliaga, Jay-Z $1 billion, wewe ulizia nani liability column. Kwa sababu kila kitu wamenunua nyumba na Beyonce sijui dola milioni sijui 60, kumbe waliweka tu hela ambayo waliweka ni 10%, hiyo nyingine wanalipa taratibu kwa miaka 45. Unaona sasa? Lakini kwenye asset column inaonekana kama $60 million. Kwa hiyo inaongezeka kwenye thamani ya nani, lakini hamna mtu anaonyesha kwamba bado hajamaliza kulipia.
Sawa sawa.
Hebu tuheshimu wasanii wetu bana. Yani kama issue ndio hiyo, watu wanafikiri kwamba mimi niko na wabonda. Mimi sitaki hata kuanza kuongelea kwa sababu naogopa wataanza juzi hapa kuna mwingine aliongea sijui nini B2, sasa hivi tayari yuko kwenye matatizo. Mtu wa YouTube sitaki kuanza kumtaja hapa.
Sawa sawa Master. Basi asante sana kwa muda wako wa jina.
Haya bana, nashukuru.
Master ni master.
Naomba fikiri.